Rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la nchi hiyo kuidhinisha kiasi cha fedha dola bilioni 33 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine kupambana na vita dhidi ya Urusi. Ombi hilo limejumuisha dola bilioni 20 kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine na washirika wa Marekani kwenye kanda ya Ulaya, huku dola nyingine bilioni 8.5 kuisaidia serikali ya Ukraine kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma za jamii na kuwalipa wafanyakazi mishahara. Sambamba na hilo, kuna fedha nyingine kwa ajili ya kuisaidia misaada ya kiutu duniani ikiwemo ile inayotoa misaada ya watu waliokimbia vita nchini Ukraine. Msaada huo ambao maafisa wa mji wa Washington wamesema utatumika kwa muda wa miezi 5 ni mkubwa kuliko ule wa awali uliokuwa ni dola bilioni 13 zilizoidhinishwa na bunge la Marekani Machi mwaka huu. Taarifa zinaeleza kwamba hiyo ni ishara kwamba Marekani imedhamiria kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwa muda mrefu. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameishukuru Marekani kwa msaada wa fedha na kueleza kwamba msaada huo ni hatua muhimu, huku Urusi imetishia kusimamisha kugawa gesi kwa nchi nyingine ikiwa zitakataa kulipa kwa sarafu ya Urusi, hatua inayozingatiwa kuwa ni ya kulipiza kisasi kutokana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi dhidi ya Urusi. Makala hii imeandaliwa pamoja na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.